Pullback ni kubwa sana kwa sababu ya matusi makubwa, udhalilishaji mkubwa ambao unafanyika kwenye mitandao. Na tufahamu tu wanaotumia mitandao sio marafiki zetu. Kuna baba zetu, kuna mama zetu, kuna wakwe zetu. Kwa sisi wanawake wa Kiafrika, ukitukanwa tusi kubwa kwa mkwe, mbele ya mkwe wako, unaelewa inavyokurudisha nyuma. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya kama wanasheria, kama watunga sheria na kama wanawake ambao tumepata bahati ya kushika nafasi za uongozi.
Mimi nimekuwa mhanga kuandikwa kwa mambo ambayo of course mengi yanakuwa ni mambo ya kutunga, yana tarnish image. Na unajua bahati mbaya sana wenzetu wale wanaofanya haya mambo hawaoni ile impact ambayo wana cause kwa mtu. Ana watoto, watoto watakuja kukua, wanakuja kukutana na vitu ambavyo kimsingi vinakuwa vina tarnish image ya watu. Kwa hiyo kwa kweli hili jambo mimi nafikiri kuna sababu sasa, sawa tuna hiyo Cyber Crime Act, lakini pia kuna sababu sasa Data Protection Act lazima ije. Mimi nafikiri kabisa, and I will be one of the most volunteer wa kuadvocate bill iletwe kwa ajili ya kuprotect data. Kuwa na privacy za watu lazima ziheshimiwe. Unaona sasa hivi watu, mtu unakutwa umekaa tu na mtu fulani unapigwa picha, utaambiwa kwamba huyu mtu labda ni wana mahusiano, una mke, mke wako atapata hizo taarifa, familia yako, una kanisa lako, watu unakwenda unasali kanisani wanapata taarifa, inafedhehesha kanisa. Kwa hiyo kwa kweli haya mambo mimi nafikiri kwa kweli nafikiri kama nchi lazima tufike mahali tuweke utaratibu ambao kwa kweli privacy za watu zitaheshimiwa kwa maslahi ya kulinda heshima na utu wa watu.
Na yote hiyo inatokana na kwamba mazingira ya kwenye mitandao sio rafiki kwa wanawake wanasiasa. Na kwa bahati mbaya pia eneo hilo limekuwa halisemewi ipasavyo, kwa maana ya kwamba wanawake wanasiasa wanapitia ukatili mkubwa sana wa kijinsia mtandaoni. Kwa hiyo na mimi nikiwa kama mbunge mwanamke ambaye nimeshapitia ukatili wa kijinsia mtandaoni, nikaona basi saa nyingine unajua unapitia jambo ili wewe uwe sehemu ya kutafutia mwarobaini. Kwa hiyo tukaanzisha kikundi hichi cha wabunge vinara kwa katika haki za kidijitali, ambapo kati ya maeneo ambayo tutaangazia ni kama hili, kuhakikisha kwamba mitandao inakuwa salama, tunaimarisha usalama mtandaoni, lakini vile vile tunahakikisha namna gani ambavyo tutaweza kuishauri serikali ili kuwe kuna sera, sheria, kanuni ambazo zitaweka mazingira wezeshi ya wananchi kuweza kutumia mitandao kwa manufaa mema.
Tungependa kwanza kwa serikali tusaidiane, tushirikiane kwa pamoja kwamba tuweze kuwa na sheria ambazo ni rafiki kwa watumiaji wote, lakini pia kwa watumiaji wenyewe sasa ambao ni Watanzania wote kwamba tuzingatie yale matumizi sahihi katika mitandao na pia tuepuke zile lugha ambazo sio za staha kule kwenye mtandao, lakini pia tuepuke kuumiza watu kwenye mtandao. Zaidi tujikite kwenye matumizi yale ambayo yanatija kwa taifa letu kiuchumi, kisiasa, kijamii na faida nyinginezo.